Katika kutekeleza ibada hii ni kupata dhamana ya Allah tabaraka wa taala. Unajisikiaje wewe mu'min unapopewa dhamana na Allah tabaraka wa taala aliyeumba ulimwengu huu na aliyetuumba mimi na wewe? Katika hadithi ya Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu anin nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam qal, amesema Mtume, thalathatun fi dhamani llahi azza wa jalla, watu wa aina tatu wapo katika dhamana ya Allah tabaraka wa taala, yani Allah amewapa dhamana. Kwa hiyo tuwasikilize watu hao ni akina nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtaja mtu wa kwanza, rajulun kharaja ila masjidi min masajidillahi, ni mtu aliyetoka kuelekea katika msikiti miongoni mwa misikiti ya Allah tabaraka wa taala. Huyo yupo katika dhamana ya Allah. Kisha mtu wa pili akasema, wa rajulun kharaja ghaziyan fi sabilillah, mtu ametoka kwa ajili ya kwenda kuipigania dini ya Allah tabaraka wa taala, huyo pia yupo katika dhamana ya Allah. Wa rajulun kharaja haja, mtu wa tatu ni yule ambaye aliyetoka kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibada ya hija. Hawa watu wa aina tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wapo katika dhamana ya Allah. Unapokuwa katika dhamana ya Allah, bimaana jambo lolote litakalokupata, hata mwiba utakao kuchoma wewe, tayari umehakikika ujira wako mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa sababu gani? Wewe umetoka kwa ajili ya kutekeleza ibada ambayo anayoiridhia Allah tabaraka wa taala. Ni kama vile kinyume chake, mtu akienda katika safari ya kumuasi Allah tabaraka wa taala, anakuwa kwenye laana ya Allah, kila jambo atakalolifanya yanapata dhambi. Hivyo hivyo mtu atakapokwenda kutekeleza ibada ya hija katika nyumba kongwe ambayo Allah tabaraka wa taala ameagiza na akajalia kuwa ni moja katika nguzo za Uislamu, basi huyo faqad waqa'a ajruhu ala Allahi, umehakikika ujira wake mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini jambo jingine miongoni mwa bishara kubwa alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuitekeleza ibada hii, ametaja alhaj walmu'tamir wafdullah. Hili ni jambo kubwa kwamba yule haji anayekwenda kutekeleza hija na anayekwenda kutekeleza umra, hawa ni wageni wa Allah tabaraka wa taala. Leo mtu akiwa mgeni na mtu mzito, basi anajisikia vizuri, atapiga picha na mtu yule mzito na ataiweka katika kumbukumbu zake kwamba mimi nimealikwa, nilikuwa mgeni wa fulani na fulani, ambao ni watu wa kidunia. Sasa vipi wewe unajisikiaje wewe kuwa ni mgeni wa Allah tabaraka wa taala? Imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo ipo katika Sahihi al-Jami' min hadithi Jabir bin Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, alhujjaju walummaru wafdullah. Mtume anasema mahujaji wanaokwenda kutekeleza ibada ya hija, walummaru, na wanaokwenda kutekeleza ibada ya umra, wafdullahi, ni wageni wa Allah tabaraka wa taala. Daahum faajabuhu, amewaita na wao wakamwitikia. Ndio wakasema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
Bimaana tumekuitikia Mola wetu, tumekuitikia. Kwa hiyo daahum, amewaita Allah tabaraka wa taala, faajabuhu, na wao wakamwitikia, na ndiyo maana wakaleta tarbia baada ya kuweka nia ya hija kwamba tumekuitikia ewe Mola wetu, tumekuitikia. Na ndiyo wakaitwa wafdullah, wao ni wageni wa Allah tabaraka wa taala. Wasaaluhu faatahum, na walimuomba naye Allah tabaraka wa taala akawapatia. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa nukta muhimu ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametoa bishara kwa mahujaji kwa kuitwa wao ni wageni wa Allah tabaraka wa taala. Basi kwa nini waja wasiwe na shauku na hamu? Kwa sababu wao ni wageni wa Mola wao, muumba wao, aliyeiumba dunia na aliyeumba kila kitu kilichopo katika dunia hii, na ulimwengu wote unakwenda kwa nidhamu aliyoipanga yeye Rabbul Izza. Kadhalik, miongoni mwa uzito wa ibada hii, min afdhalil a'mal, ibada ya hija ni miongoni mwa amali iliyokuwa bora sana. Fa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, anasimulia Abi Hurairata radhiyallahu anhu, suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayul amali afdal, ni amali ipi iliyo bora sana? Qala, Mtume akasema, al-imanu billahi wa rasulihi, ni kumwamini Allah tabaraka wa taala na mtume wake. Thumma madha, kisha kitu gani kinachofuata? Qala aljihadu fi sabilillah, akasema ni jihadi katika njia ya Allah. Qila thumma madha, kisha pakasemwa tena, kisha kitu gani tena? Qala hajjun mabrur, hija iliyopokelewa, hija iliyokubaliwa. Hii min afdalil a'mal, ni miongoni mwa amali zilizokuwa zina fadhila kubwa ambazo watu wanatakikana wazikimbilie, watu wanatakikana waliweke katika fikira zao jambo hili kubwa ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man arada alhajja falyataajjal, mwenye kutaka ibada ya hija, mwenye kutaka kutekeleza ibada ya hija, basi naye harakishe, afanye haraka. Fa innahu qad yamradhu almarid, kwani yawezekana akaugua mwenye kuugua, au kama qala alayhi salatu wassalam. Ad-dunya thalathatu ayyam. Ndugu zangu, Imamu Hasan al-Basri, mmoja ya matabi'i waliokuwa wabora sana, anasema kwamba hii dunia ni siku tatu tu. Ad-dunya thalathatu ayyam, dunia ni siku tatu, hakuna siku ya nne wala ya tano wala ya sita. Akasema amma al-ams faqad dhahaba bima fihi, ama jana imekwisha ondoka zake. Na hili nukta hii tunaiweka kutokana na watu wanatakikana waharakie, wafanye haraka kutekeleza ibada hii adhimu. Ndiyo Imamu al-Hasan akasema ad-dunya thalathatu ayyam, dunia ni siku tatu tu. Amma al-ams faqad dhahaba bima fihi, ama jana imekwisha ondoka zake. Ina maana yale matendo mtu aliyoyafanya jana yamekwisha ondoka zake. Kama jana ulishindwa wewe, ulikosa swala ya jamaa, basi hauwezi ukaipata tena ila an taquma saa, mpaka qiyama. Kama jana ulikosa kufanya matendo mema, imekwisha ondoka zake. Kisha akasema wa amma ghadan fala'allaka la tudrikuhu, ama kesho basi wewe huenda usidiriki, kwa sababu uhai na umauti upo mikononi mwa Allah tabaraka wa taala. Wa amma ghadan fala'allaka la tudrikuhu, kesho huenda usidiriki. Na ndio maana tukasisitizwa watu wafanye haraka kutekeleza ibada hizi, kwa sababu Nabii mwenyewe alayhi salatu wassalam amefundisha na ametoa maelekezo watu waharakishe, kwa sababu yawezekana ukaugua, yawezekana ukapoteza ziada yako ambayo uliokuwa umejiandalia, lakini yawezekana ukapatwa na jambo zito ambalo likakufanyia wewe likakusababishia ushindwe kuitekeleza ibada hii ya hija. Kwa hiyo dunia ya siku ya tatu, akasema al-Imamu Hasan al-Basri, wa amma al-yawm falaka, ama leo hii ni siku yako, fa'amal fihi, unatakiwa uitekeleze, uifanyie kazi. Jana imekwisha pita, kesho huenda usidiriki, ama leo basi ifanyie kazi. Kwa hiyo watu wanatakikana waweke nia zilizokuwa nzuri za kutekeleza ibada ya Allah tabaraka wa taala, ili mja aweze kupata radhi za Allah tabaraka wa taala, kwa sababu innal umra in dhaa fata wa lam yuawid, hakika ya umri huu ukisha ukosa, ukisha kupita, basi wewe umekwisha ukosa, na wala usitegemee utapata nafasi nyingine katika umri wako. Na ndio yale aliyosema Imamu Hasan kwamba amma al-ams faqad dhahaba bima fihi, mambo ya jana yamekwisha kwenda zake. Kwa hiyo innal umra in dhaa fata wa lam yuawid, hakika ya huu umri ukikupita umekwisha ukosa, na wala usitegemee utarudi tena. Wa inna darahima inirtahala yawman halla fil akhar, lakini hizi darahim, mali ambazo tunazozikimbilia mchana na usiku, ukiikosa leo, kesho utaipata. Ukiikosa mwaka huu katika uhai, mwakani utaipata. Lakini sio umri, ndugu zangu. Umri ukikupita umekwisha ukosa, uweze ukarudi tena. Wana yaqulu nabii alayhi salatu wassalam, khairu nnas man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mbora wa watu ni yule ambaye umri wake umekuwa mrefu, lakini matendo yake yamekuwa mema, huyo anakuwa ni mbora. Kwa hiyo hakuna kheri katika umri mrefu kama mtu hautumii umri huo katika kuyafanya yale mambo ambayo anayoyaridhia Allah tabaraka wa taala katika utekelezaji wa ibada hizi zilizokuwa muhimu, ibada zilizokuwa adhimu sana. Nara kathiran minan nas yahmiluna amra alhajj fayudakhiruna alamwala limaladhatihim wa shahawatihim. Anasema mmoja ya wanawavyuoni kwamba tunawaona watu wengi sana wakipuuza amri hii ya ibada ya hija, na hao hao watu wakiwekeza, wakihifadhi mali zao kwa ajili ya kujiandalia starehe zao mbalimbali za kidunia na kujiandalia kufanya mambo mbalimbali ya matamanio. Lakini tena miongoni mwao hayo mambo labda mtu kwenda tu kustarehe, kwenda kutembea katika nchi mbalimbali, lakini hatekelezi yale mambo ambayo aliyomwamrisha Allah tabaraka wa taala. Miongoni mwa hayo ni kutekeleza ibada ya hija na umra. Yawezekana mtu anafanya safari mbalimbali katika dunia ambazo zenye kugharimu malayin, pesa nyingi sana, lakini huyo huyo hafanyi safari Kujiandaa kuwekeza kwa ajili ya kuitekeleza ibada hiyo ya hija na umra na nyinginezo. Tilka baliya, wallahi huo ni msiba, tena msiba uliokuwa mzito sana. Yambaghi an yunabbaha laha, inambidi mtu azinduke katika hilo. Haulai lghariquna fi ghafalatihim asa Allahu an yahdiyana jami'an, hususan watu hao ambao waliozama katika mughafala. Ukaona mtu aandaa mamilioni eti kwa ajili ya kwenda kupumzika nchi mbalimbali, alafu yeye hajatekeleza ibada ya hija, basi huo ni zaidi ya msiba. Fanasalu llaha salama, tunamwomba Allah tabaraka wa taala atupe salama, kwa sababu huenda watu kama hao hawafikirii ibada hizi zilizokuwa adhim kutekeleza, ambayo yeye anakuwa katika dhamana ya Allah tabaraka wa taala, muda wote anakuwa anaifikiria dunia. Wala taj'al dunya akbara hammina. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua aliyotufundisha kwamba ni kumuomba Allah tabaraka wa taala asiijalie hii dunia ikawa ndiyo hamu yetu kubwa kabisa ni katika hii dunia. Yani mtu akihangaika ni kwa ajili ya dunia yake, akiumia kwa ajili ya dunia yake. Ndio Mtume akatufundisha wala taj'al dunia, tumuombe Allah kwamba hii tusijalie hii dunia kuwa ndiyo akbaru hamu, hamu yetu yote ni dunia. Wala mablagha ilmina, wala tusiifanye hii dunia ndio kawa upeo wa elimu yetu, elimu zetu zote ambazo tunazozisoma sisi kwa ajili ya kuishughulikia dunia. Wala ila nari masirana, wala tumuombe Allah tabaraka wa taala asijalie kwamba moto ndio kuwa katika makazi yetu, mafikio yetu, kwa sababu ad-dunya hulwatun khadhiratun wa inna Allaha mustakhlifakum fiha liyanzuru kaifa ta'malun fattaqu dunya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hii dunia ni tamu tena kijani kibichi, ni jambo ambalo linavutia sana, lakini Allah tabaraka wa taala amekuwekeni, amekupeni ukhalifa katika hii dunia, akuangalieni nini mtafanya, kitu gani mtakachofanya. Kisha Mtume akasema fattaqu dunia, iogopeni sana hiyo dunia, iogopeni sana dunia, kwa sababu hii dunia imekuwa ina nafasi kubwa sana katika nyoyo zetu kuliko al-akhira. Wa kana an-nabiy alayhi salatu wassalam, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuifundisha ibada hii akisema khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada yenu. Mkitaka ibada, mkitaka kujifundisha ibada hii ya hija, basi tuichukue kutoka kwa maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye yeye ndiyo sayyidu zuhad, yeye ndiyo bwana ya mazuhad walioipa nyongo dunia. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo sayyidul muttaqin, yeye ndiyo bwana wa wachamungu wote, bali akisema wazi wazi kwamba inni la atqakum, mimi ninakuzidini uchamungu, mimi ninakuzidini uchamungu. Hakuna mcha Mungu kuliko mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini yeye ametekeleza ibada hii ya hija na ameifundisha na ametoa bishara nyingi sana kama hizo tulizozizungumzia. Kwa hiyo mtu akiwa ana sifa ambaye yeye ni Muislamu, tena mwenye akili timamu, tena baligh, mwenye akili aliyebaligh, Amepevuka, alhurru, aliye huru ambaye siye mtumwa, basi anatakikana lazima atekeleze ibada hiyo ya hija, kwa sababu fala yajibu ala alkafir, hija si wajibu kwa asiyekuwa Muislamu, lianna alibadata la tasihu min kafir, kwa sababu ibada kwa yule asiyekuwa Muislamu haisihi. Kwa hiyo mtu akitekeleza vigezo ambavyo vilivyotajwa katika sharia, Muislamu mwenye akili timamu aliyebaligh, basi fahuwa mukallaf, huyo amelazimika na amri, amelazimika kuitekeleza ibada hii kwa wakati, kwa haraka, bila kusita, na madamu yeye ana istitaa, ana uwezo, basi anatakikana aitekeleze ibada hii. Wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Allah tabaraka wa taala anasema, na iogopeni sana siku ambayo mtakayorejeshwa kwake yeye Allah tabaraka wa taala, kisha kila nafsi italipwa kile ilichokichuma na wao hawatadhulumiwa. Allah tabaraka wa taala hatamdhulumu mja, hatamdhulumu mja wake madam huyu mja yeye amekubali kutekeleza maamrisho ya Allah tabaraka wa taala, basi lazima anatakiwa atekeleze.
Bado dakika 3 zifike lisali moja. Sio umesema unaenda masaa mawili. Nusu
Yawezekana mtu Allah tabaraka wa taala amempa uwezo, lakini hana siha njema, hana afya njema, basi ni wajibu kwake hija, wale mawalii wake, watu wake, awaamrishe waweze kumsimamia ibada hiyo ya hija, kwa sababu yeye yale maradhi ambayo yamsababishia asiweze kwenda kuitekeleza ibada ya hija, basi wale ambao walio katika familia yake au jamaa zake ni wajibu kukuzungumza nao ili waweze kumtekelezea hija, lakini kwa sharti kama yule aliye anayekwenda kumhijia mzee wake au ndugu yake anayeumwa, yeye mwenyewe awe amekwisha itekeleza ibada hiyo ya hija, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha katika hadithi baada ya kuulizwa na mtu mmoja kwamba baba yake yeye hawezi kuitekeleza ibada ya hija, basi akaambiwa kwamba je, naweza kumhijia? Akasema naam, waweza kumhijia. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala kwa majina yake matukufu na sifa zake zilizokuwa za juu aweze kutuwezesha kuitekeleza ibada hii ya hija, na kama tulivyoona bisharat mbalimbali zilizokuwa kubwa ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallama amefundisha. Fanasalullah.